Tumekuja kutoa pole, lakini tukushukuru kaka Nyamwanga kwa jitihada ambazo ulifanya kuhakikisha ndugu zetu wanapatikana, lakini pia unawaleta huku ili tuweze kuwasitiri kwa heshima zote. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, alituma rambirambi zilipitia kwa wenzetu kule Bariadi, kwa sababu ndio ambako tatizo limefikia. Kwa hiyo zikatumwa kule, baada ya kufika zikagawanywa kwa kila familia ya marehemu. Kwa hiyo mgawanyo wake baada ya kufanya hesabu ilikuwa 750,000 ambayo nimetoka kupeleka kule Mlito kwenye msiba mwingine. Basi pia na hapa nimekuja niweze kuikabidhi kwa mjane wa marehemu. Kimkabidhi yeye ndo anajua sasa kwa nani alikuwa anaendesha msiba, wapi kuna deni, inakuwa ni swala la familia. Kwa sisi kama serikali tumekuja kutoa pole, lakini pia na kukabidhi salamu yetu ya rambirambi kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo naomba nikabidhi mbele yenu.
Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji hiki. Washukuru sana kwa hatua hii ambayo mmeifanya na kufika huku. Lakini pia tupelekeeni salamu za shukrani kwa hili ambalo mmelifanya. Inaonekana sasa tuko pamoja na nini. Kwa Mungu wetu awasaidie muende kwa amani. Kwa niaba ya wananchi wa kitongoji hiki cha Isakahembe, basi mimi mwenyekiti wao nasema asanteni.
Watu na shida kama hizi, msisite kuwa karibu na sisi. Na vile vile ni ushauri kwamba siku zote tunategemeana. Serikali inasubiri kodi kupitia kwa wananchi, na hizo kodi zinatokana na jitihada za nguvu zetu tunazotumia katika kuhangaika. Kwa hiyo pale ambapo tunapokuwa tumeanzisha shughuli zetu za utafutaji, serikali isiweze kuwa mbali, ijitahidi kusogea karibu na maeneo hayo ya wananchi kwa ajili ya kuwasisitiza kuweka miundombinu sawa, hasa hiyo ya kujikinga na magonjwa, kwa sababu ni sehemu ya mkusanyiko, lakini pili na usalama wao mahala wanakokuwa wanafanyia kazi. Wananchi wenyewe hawawezi kujiongoza kwamba hili eneo limekuwa hatari, hebu tusimame tulirekebisha, lakini kwa sauti ya serikali wanaweza kusikiliza.
Hii miili ambayo tulikuwa tumeiopoa kutoka kwenye kile kifusi, wapo baadhi ambao taarifa zao kwa maana ya umri na maeneo wanakotokea zilipatikana mara moja, lakini baadhi yao umri wao pamoja na maeneo wanayotokea, taarifa hizo bado hatujazipata mpaka sasa. Tunaendelea kufanya mawasiliano na ndugu, na pengine pale ambapo zoezi la kuaga miili pamoja na mazishi kufanyika, kwa maana taarifa hizo tunaweza kuwa tumezipata kwa usahihi kabisa.
Lakini kwa habari nilizonazo mpaka leo ni miili tayari 18, ndugu wamesha ichukua hiyo miili 18, ndio na tumebakiza miili minne ambao pia ndugu zao wametuambia leo wanaendelea kuchukua. Na kama tulivyozungumza jana, serikali imetoa ubani kwa kugharamia masanduku ya wafiwa wote, lakini na leo tumepata mkono wa rambirambi kutoka kwa ndugu zetu wa FEMATA, chama cha wachimbaji madini, zaidi ya shilingi milioni 6 ambazo pia nazo tutazipeleka kwa wafiwa na kila mfiwa atapata haki yake, na tayari tumeshakabidhi kwenye kamati husika.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la 7 na kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni, na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never.